Viongozi mbalimbali wa Ulaya wameonekana kumuunga mkono Volodymyr Zelensky baada ya matamshi ambayo yalionekana ni kama vile amesalitiwa na Marekani katika vita nchini Ukraine. Viongozi hao ni pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye amekosoa matamshi yaliyotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump yaliyomuita Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine dikteta ambaye hakuchaguliwa na kiongozi asiyetosheka kutokana na kile alichokuwa akipewa. Waziri Mkuu Starmer amezungumza kwa simu na Zelensky na kumwambia anamuunga mkono kama kiongozi wa Ukraine aliyechaguliwa kidemokrasia na kuongeza kuwa ilikuwa ni busara kutofanya uchaguzi wakati wa vita na kwamba Uingereza ilifanya hivyo wakati wa vita vya pili vya dunia. Trump amemkosoa kiongozi mwenzake kwa kusitisha uchaguzi na kudai kwamba Ukraine ndio ilivyoanzisha vita na Urusi. Kwa upande wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameliambia gazeti la Der Spiegel kwamba matamshi hayo potofu na ya hatari dhidi ya Rais Zelensky aliyeko madarakani kulingana na sheria za nchi ni matamshi ambayo yanapaswa kupingwa na kila kiongozi yoyote katika nchi za Ulaya. Hata hivyo, viongozi hao wamesema kwamba watamuunga mkono kwa kila hali na mali. Donald Trump, rais wa Marekani, alizidi kuchochea mvutano unaofukuta kati yake na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya kumuita kwamba yeye ni dikteta ambaye hakuchaguliwa, akimshauri kuchukua hatua za haraka za kuachia madaraka. Rais Trump anatoa matamshi hayo baada ya Zelensky kumshutumu kwa kukubali ushawishi wake na kile alichokiita habari potofu za Urusi. Aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social akimwambia Zelensky kufanya haraka kuingia makubaliano ya kuvimaliza vita ama ajiandae kuipoteza nchi yake. Matamshi yake yanafanana na yale yaliyowahi kutolewa huko nyuma na ikulu ya Kremlin kuhusiana na Ukraine na Zelensky. Trump aidha alidai kwamba Marekani inafanya mazungumzo yenye tija na Urusi katika kumaliza vita hivyo ambavyo vimedumu kwa miaka 3. Katika hatua nyingine, maafisa wa Ukraine wamekimbilia kumtetea kiongozi mkuu wa nchi yao Volodymyr Zelensky baada ya rais wa Marekani Bwana Trump kumtaja kuwa ni dikteta. Mzozo wa umma kati ya Trump na Zelensky umeongezeka siku ya Jumatano, lakini wakati huu viongozi waandamizi ndani ya Ukraine wanamtetea rais wao Bwana Volodymyr Zelensky wakisema kwamba watakuwa pamoja na rais wao katika kila namna, lakini pia wakimshutumu rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutokana na kauli yake. Hata hivyo, wanasiasa nchini Ukraine waligawanyika. Kuna baadhi wamekuwa wakiunga mkono kile ambacho kinaelezwa na Volodymyr Zelensky rais wao, wakisema watakuwa naye bega kwa bega kwa kila hali, na wengine wakiunga mkono upande wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Waziri wa mambo ya nje Andriy Sybiha aliandika kwamba Ukraine ilistahili shambulio baya zaidi la kijeshi katika historia ya kisasa ya Uropa. Watu wa Ukraine na rais wao Zelensky walikataa kukubali shinikizo la Putin. Alisema hakuna mtu anayeweza kulazimisha Ukraine kukata tamaa. Tunaweza kupenda au kutompenda Zelensky, tunaweza kulaani matendo yake au kuyapongeza kwa sababu yeye ni rais wetu. Boris Filatov, meya wa Dnipro katika jiji la nne kwa ukubwa nchini Ukraine, kwa upande wake aliandika kwenye ukurasa wa Facebook akisema kuwa sio Marekani na Urusi hazina haki yoyote ya kuongezea ubaya kwa Zelensky. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.